Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
mimi naamini uko sawa.
Huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo tutokako.
Mhm.
Tupo vizuri, lakini wenzetu huko wakina Zelensky huko ndo kidogo wana changamoto, kwa sababu bado mambo hajakaa sawa na hakuna dalili yoyote ile ya mazungumzo.
Mm. Yeah. Mhm.
Zaidi ya hapo wameamua kumalizana na wameamua kwamba vita ndo iwe njia pekee kwa ajili ya kutatua changamoto zao.
Na nimeona hapa kuna taarifa
Ndio.
na taarifa hii inaonyesha, maana leo ni tarehe 14 leo, lakini hii taarifa ni ya tarehe 12, yani juzi kushinda jana, na wanasema hivi: Russian forces eliminate over hiyo watu 1600 Ukrainian troops in 24 hours with heavy assault on front line.
Mm. Mm. Mm.
Yani imagine watu 1600, na hawa ni askari, sio raia, ni askari 1600 ndani ya masaa 24, lakini hawa watu hawaongei kwenye vyombo vyao vya habari.
Mm.
Na kuna mtu mmoja alisema, unajua nyinyi mnatudanganya, wangekuwa wanaua kila siku, mara mnasema watu 500, mara kila siku watu 1000, mara kila siku hivi. Sasa hiyo Ukraine yote si watu wangekuwa wameshaisha na nini na hivyo na hivyo. Nikajua huyu na yeye ni ushamba tu.
Mm.
Sasa sijui unawezaje kuliongelea hili watu 1600 na sio raia, tunaongelea askari 1600 ndani ya masaa 24. Ili unawezaje kuliongelea bwana Mwandagasia?
Mwakilembe, kwani Ukraine ni kijiji?
Ndo nashangaa.
Kwa sababu kama mtu anajaribu anasema tunaongea uongo kwamba tunadanganya.
Mhm. Mhm.
Mimi nataka tukuuliza kwamba Mwakilembe, kwani Ukraine ni kijiji au ni kitongoji? Kwamba ni kasehemu kadogo sana?
Ndo hapo sasa.
Ukraine ni kubwa, ni moja ya nchi kubwa kabisa barani Ulaya ama Ulaya Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni nchi ambayo ina kwa taarifa za Umoja wa Kimataifa ama Human Records ama kwa sensa ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2023 tunavyoongea leo, kabla ya vita havijaanza, Ukraine ilikuwa na watu milioni 44.
Aha. Mhm. Yes.
Ni watu wengi sana, watu milioni 44 ni watu wengi sana, na ni nchi ambayo pia ina eneo kubwa.
Mhm.
Tunadhani ni nchi, nadhani kama sio nchi ya nne katika kwa Ulaya, kama sio nchi ya nne basi ni nchi ya sita kwa Ulaya, lakini ni nchi ya pili kwa Ulaya Mashariki. Kwa hiyo ni nchi moja kubwa sana Mwakilembe, sio kijiji kile.
Mm.
Kingekuwa ni kijiji unasema nyinyi mnatudanganya. Na Mwakilembe, vita, coverage ya vita imechukua eneo ambalo ni kama yani sehemu ambayo vita vinapigwa, hilo eneo ambalo kuna vita vinapigwa ni kama uchukue Burundi changanya na Rwanda, yote hiyo ndo uwanja wa vita.
Mhm. Mhm. Mm.
Yaani Burundi weka Rwanda, wanasema ni kama vile uchukue, hapana, Ubelgiji ni ndogo na Israeli ni ndogo, Togo ni ndogo.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ni sehemu kubwa, na tunasema kwamba scale ya vita ni sehemu kubwa sana sana.
Mm. Mm.
Na kwa siku watu 50, 100, 200, 300 ni kawaida. Sasa ikitokea, yaani hiyo ni kawaida kwa siku.
Uh-huh. Yeah.
50, 100, 200, 300, hiyo ni kawaida sana.
Mm. Mhm.
Umeona, wakifika 500 wanakuwa wako wengi kidogo. Lakini sasa kuna siku na siku hazifanani.
Mm.
Kuna siku inapigwa ambushing, inapigwa mnyamkela pale moja, inafika hatua watu buku wamekata moto. Umeona?
Aha.
Buku mbili. Sasa wewe vita, kwani vita Mwakilembe, vita ni Simba na Yanga, eh?
Hapana.
Kwani vita ni birthday ya mtu ile?
Mm-mm.
Vita sio birthday wa Simba na Yanga, vita ni vita. Umeona? Ndio maana walikwambia kwamba vita visike tu kwa jirani yako. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba watu wengi hawafahamu kwamba katika kila mwanajeshi mmoja wa Urusi anapokufa, basi fahamu ya kwamba wamekufa wanajeshi 10 wa Ukraine.
Mm. Mm. Ndio.
Ukiona wanajeshi wawili wa Urusi wamekufa, fahamu ya kwamba wamekufa wanajeshi 20 wa Ukraine.
Eh.
Na hiyo ni uwanja wa vita. Na ikumbuka pia vile vile Mwakilembe, kwa mtu mmoja alisema, oh, sasa mkisema Al Jazeera hawapo kule, BBC hawako kule, si nani hawako kule.
Kwa hiyo nyie ndio mko kule sasa. Umeona? Sisi ndio tuko huko.
Eh.
Umeona?
Eh.
Sasa mtu sisi ndio tuko huko kwa sababu sisi ndio tuna vyanzo vya moja kwa moja vya huko.
Eh.
Umeona? Tuna vyanzo vya moja kwa moja vya huko ambavyo wengine huenda hawana. Sio, umeelewa? Ama hata kama wanavyo huenda wanaogopa kutoa ripoti moja kwa moja. Kwa sababu ripoti ya vita mara nyingi inachujwa, kwa sababu BBC ama Al Jazeera ama Fox News wao mara nyingi wanapewa taarifa kamili, alafu ile taarifa wanaibadilisha, yaani wao ndio wanapanga nyie msikilize kipi au nyie msome nini.
Mhm. Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Umeone?
Mhm.
Yaani wanapanga hawa watu wanapaswa kusikia kipi na kipi hawapaswi kusikia.
Mhm. Ehe. Eh.
Wamevujisha ndio kwa malengo yao, kwa makusudi. Maana tole dogo baada ya kukamatwa ile dogo mwenye miaka 21 aliyevujisha nyaraka za Pentagon ziliendelea kuvuja na zimeendelea kuvuja.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa Mwakilembe anakuambia oh, hii hapana, sio kweli. Mwakilembe wanakufa watu pale, vile ni vita. Nakumbuka ile pale ni Urusi.
Eh.
Ile vita vya Urusi na Ukraine si ni tofauti sana vita vya Syria.
Yes.
Umeona? Vile vile sio vita vya Al-Shabaab vya kuviziana viziana kama vya kucheza kombolela.
Mm.
Umeona? Sio vita vya Kongo vile. Vile sio vita vya Iraq ama Palestina.
Mhm.
Vile ni vita kati ya Urusi na Urusi. Vita yeye anaviweza.
Ehe.
Urusi anakumaliza, hapigani na wewe with honor, si with respect.
Mm.
Akuonee huruma wewe ni nani? Umeona?
Mhm. Mhm.
Akuonee huruma wewe unataka kuharibu usalama wa nchi yake. Kwa hiyo Mwakilembe watu wengi wanakuwa fahamu.
Mm.
Lakini na Mwakilembe kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, taarifa ambazo zilikuwa zimetoka mwishoni mwa mwezi wa tatu zilisema kwamba mwezi wa nne Mwakilembe walikuwa tayari wameshakufa watu 3,000 kwa upande wa Ukraine, sawa, na majeruhi wengine wasiopungua 26,000.
Mhm. Eh. Mm.
Kwa taarifa hizi za vifo huwezi pewa kila kitu, huwezi pewa kila kitu, lakini wanaokufa ni wengi, kila vile ni vita.
Eh.
Na kumbuka Mwakilembe ni vita vya ukombozi, umeona, vita vya watu wako fronti, sio vita vya ukombozi kwenye ile barabara ya kifo ile wasema the road of death, sawa.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Ile barabara ya kifo hamna mwanajeshi huko pale, lakini lile eneo linadhibitiwa na masnipers wa Wagner, umeona, liko chini ya Wagner.
Mm.
Sasa wamejificha, umeona, ukipita pale tu Mwakilembe unakula kichwa, simple. Na pale wanakufa watu 10 15, sababu ndio njia ambayo Ukraine wametegwa, ndio njia ambayo wanaitegemea.
Eh.
Sasa 10 kwa siku tu 10 watu wanaishi pale, umeona.
Mhm.
Kwa Mwakilembe vita sio kombolela bana, ama sio sawa na kucheza akida akida, umeona.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba watu wako front na ni vita vya ukombozi. Vita vya ukombozi ni vita vya kufa na kupona.
Mm.
Vita vya kufa na kupona, yaani pale hamna kuogopa kufa, ni front front, vita vya kufa na kupona, kwa sababu ni vita vya ukombozi.
Mhm.
Unarudi nyuma sasa, yaani upangiwe mstari afu urudi nyuma, urudi unaenda wapi? Ukirudi nyuma unarudi kama maiti.
Eh, eh.
Kwa Mwakilembe ni kweli wamekufa wanajeshi 1600 na hizi ni zile ambushi ambazo Urusi amezifanya hivi karibuni kwa kutumia yale mabomu yake ya kimkakati na kutumia yale mabomu ambayo ni supersonic speed na mabomu ambayo mifumo ya ulinzi ya Ukraine imeshindwa kufua dafu, imeshindwa kuyatengua hayo mabomu.
Mm. Mhm. Eh.
Sasa mabomu yamesababisha ama kuleta hasara kubwa sana ndani ya Ukraine kwa wiki hizi, kwa kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 15, na mashambulizi yamekuwa ni mengi zaidi katika miji karibia 13 tangu Zelensky ajaribu kuchezea masharubu ya babu, kwa sababu kitendo cha Zelensky na Marekani kujaribu kwenda kuishambulia nani ilikuwa ni kosa kubwa sana, ilikuwa ni kosa la kunyongwa mtu, kosa la kunyongwa mtu ama kosa la kuuawa mtu.
Eh. Mhm. Eh.
Na ndio maana Mwakilembe hata pale umeona kabisa wazi kwamba hata Zelensky mwenyewe hatulii nchini kwake, hakai sehemu moja, anahangaika kwa sababu ukiangalia mwenyewe pia usalama wake ni mdogo zaidi.
Mm. Mhm. Eh.
Baada ya hapo, na utakumbuka pia wakina Peskov, wakina Dmitry Medvedev walisema kwamba malipizi yapo karibu na yatakuwa ni magumu makubwa mno.
Mhm.
Kwani mtu kwani Mwakilembe kwani watu hawafuatilii kwani watu zile kauli wanaziongea wakina Peskov, wakina Zakharova wale wana Dmitry, hizo kauli wanakuwa wanaziongea, wanafikiri wanajifurahisha.
Mm. Mm. Ndo hapo watu hawajui hilo.
Mimi najiuliza wanafikiri wajifurahisha, wale ni watu wenye nguvu, wenye ushawishi mkubwa, wakiongea kitu.
Mm.
Aliongea nani? Anatoly Antonov kutoka Marekani, balozi wa Umoja wa Kimataifa wa Urusi, alisemaje?
Mm. Mhm. Mm.
Kwamba kisasi kipo karibu, lakini ni kigumu.
Eh.
Ni kigumu. Hasa unataka wakutangazia kwamba tumelipa kisasi.
Hapana.
Unataka Urusi aseme sasa jamani, tumeshalipa kisasi, tumeshaua watu 3,000. Unataka kutangaziwa ndio uamini?
Mhm.
Wakati walishatangaza kwamba kisasi kipo karibu na kisasi ni kigumu, kwamba they must pay the price kwa kitendo cha kujaribu kuilipua Kremlin.
Mhm.
Huyo Mwakilembe, unataka watu wakutangazie ndio uamini kwamba wamekufa 3,000?
Haiwezekani.
Yaani kwamba kama wanavyotangazaga nani BBC kwamba wanajeshi wa Urusi wameuawa. Wao hawawezi, kwa sababu wao wanatangaza ya kwao.
Aha.
Urusi watangaza wale watu wa kimya kimya, kwa sababu hawaui ili kumfurahisha mtu.
Eh.
Yaani hawaui ili kumfurahisha mtu, kwa sababu ili uamini. Kwa maana Mwakilembe, ni visasi vinaendelea ambavyo walivitangaza wenyewe kwamba vitakuwa karibu na vitakuwa ni vigumu mno visasi.
Mm. Mm. Mm.
Karibu na ni vigumu. Umeona? Mbona walikuwa Odessa juzi hapa kwenye tarehe 8 tarehe 9, wanajeshi kama 6,000 hivi walijaribu kufanya ambush hapo Odessa hapo na upande huu wa Zaporizhia.
Mhm.
Walipigwa makombora karibia watu 2,000.
Eh.
Umeona? Walipo 2,000 mara nyingine wamepotea mpaka sasa hivi walipo. Sio, umeelewa?
Eh. Mhm.
Yaani sasa hivi zinapigwa zile ambush, mkienda 3,000 mnapigwa moja kubwa hapo.
Eh.
Au mnapigwa kubwa kuliko mnaanza kutafutana. Umeona?
Mhm.
Kwa Mwakilembe kufa watu 3,600 ni wachache sana. Mimi nadhani wamekufa zaidi ya hapo. Kwa sababu ukiangalia hii tarehe 1 mpaka tarehe 14 zimepigwa kombora hapo ambazo sio za kawaida.
Eh.
Na Zelensky mwenyewe alilalamika, sababu yeye mwenyewe alisema kwamba mfumo makombora ambayo Urusi anatumia kwa sasa hivi ni makombora ambayo mifumo yetu ya ulinzi haina uwezo wa kuzuia moja kwa moja.
Mm. Mm, ni kweli.
Kwani Mwakilembe watu wafuatiliaje hawa mambo au tunafuatilia sisi wenyewe tu?
Labda ni sisi wenyewe alafu wametuachia, alafu basi sasa na wao waamini hawaamini, wanaanza kutubishia tena.
Sasa ni kwamba wametuachia sisi wenyewe.
Wametuachia, alafu hizo ni habari mbona hata CNN wenyewe walitangaza. Kwa Marekani tu yenyewe imekiri kuwa hiyo mifumo ni ngumu kuintercept. Yani jamaa amekuja na hiyo hypersonic moja ina speed ya supersonic mara 5 zaidi ya sauti. CNN wameongea. Sasa watu hawafuatilii.
Sasa hizo hypersonic hizo mifumo ya ulinzi ya kawaida haiwezi kuzuia Mwakilembe, haiwezi kuzuia.
Eh, ndio.
Ni ngumu sana na madhara yake huwa ni makubwa.
Eh.
Makubwa. Kumbuka inapigwa nchi, inapigwa nchi nzima.
Mhm.
Inapigwa karibia nchi nzima, achana na raia.
Eh.
Inapigwa karibia nchi nzima. Mwakilembe, mbona aliongea nani jamaa mmoja akasema wamekufa raia karibia 40,000? Nani aliongea jamaa mmoja hivi? Ni Marekani huko huko. Huwa nafahamu ukweli.
Eh. Mhm.
Lakini wao watu wengi Mwakilembe akiona BBC ndio anasema hehehe, hii ni kweli.
Mm.
Akiona kumbe kule BBC wamejaa Kenya.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, mimi yangu ni hayo na mengine ni mengineyo, lakini kipigo bado kinaendelea. Na Mwakilembe hata hivyo, wewe kila siku watu 50, 100, 50, 100, 50, 100, 200.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanakufa watu wangapi? Si wengi sana. Umeona?
Wengi sana.
Na risasi haichagui sura.
Yeah.
Vita havina macho.
Aha.
Yaani risasi haichagui sura na vita havina macho.
Mm. Mm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Mimi ninakushukuru ndugu yangu.
Bwana, asante sana. Tuwatakie Jumapili njema wananzengo.
Asante sana.
Haya haya.